Kwema kabisa.
Mungu anasaidia.
Naona una bashasha.
Ah, kawaida yangu, unajua maisha yenyewe mafupi haya. Mtu ukianza tena kununa nuna inakuwa unajipunguzia siku zako za kuishi. Kwa hiyo kila siku ambayo unaipata unabidi uifurahie. And of course I really enjoy my life kwa kweli.
Hiyo furaha kuna kipi ambacho unatamani utujuze?
Kwanza timu yangu alhamdulillah imefanya sajili nzuri sana. Hivi ninavyokuambia hii mechi inaendelea hapa na tunaongoza moja. Captain amefunga goli la penalty na tunacheza na Uhamiaji. Bila shaka Uhamiaji leo atanipa alama tatu akitaka asitaki. Mechi ya mwanzo alibahatika, miongoni mwa timu ambazo zilibahatika kupata alama tatu dhidi yangu ni yeye. Alinifunga magoli manne, alinibahatisha magoli manne akafanikiwa kuyapata. Kwa hiyo mechi ya leo bila shaka yote nazihitaji alama zangu tatu, lakini pia nahitaji magoli yangu ambayo alinifunga raundi ya kwanza.
Semaji nne unabahatishwa?
Haya, alinibahatisha of course. Ilikuwa si mechi ya tatu ile, si ni mechi ya nne kama hivyo. Timu yangu ilikuwa haijaunganika, alafu nilikuwa goli la pili ili nilikuwa nimesajili wachezaji wapya, kwa hiyo akanibahatisha akapata nne. Kwa hiyo leo bila shaka yoyote nachukua nne zangu, nachukua alama tatu hapa.
Kivyovyote achomoki kabisa.
Hawezi kutoka. Wewe unaonaje ile pira ninalompigia hapa?
Kumbe mmejipata.
Of course, alhamdulillah sasa hivi hatuko vibaya sana kulinganisha na tulikotoka. Tuko vizuri.
Sawa. Kuna sajili yoyote ambayo mpya mmeingiza ndani ya Mwembe Makumbi?
Of course kuna wachezaji wengi tumesajili, kama wachezaji sita, sio kama ni wachezaji sita tumeongeza kwenye kikosi, ikiwemo mastreka, tuna winga, tuna kiungo mmoja pia, tuna kipa tumesajili wapya wawili. Huyu kipa ambaye amecheza leo ni mpya na kipa ambaye yupo benchi pia ni mpya. Kwa hiyo tuna wachezaji kama sita hivi tumeongeza. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Na miongoni mwa maingizo hayo kuna mengine ambayo umevuka maji ama?
Hapana, sisi ni miongoni mwa timu ambazo tunazalisha, tunachukua watu from the scratch, tunawaleta mjini, alafu tunawaonyesha dunia kwamba huyu ni nani. Yaani tunakuchukua wewe Faridi kijijini Sigimbi, tunakuleta mjini, tukishafika mjini sasa ndo tunakuonyesha huyu ndo Faridi. Yaani watu wanatufuata sisi kumtaka Faridi, yaani sisi ndo tunavyofanya. Hatuchukui mtu ambaye tayari ana jina. Wachache sana ambao wanakuja hapo wenye majina kina Pina na wengine. Of course lazima uwe na mtu ambaye ana uzoefu, unachukua mwenye jina. Lakini kwenye ile kutengeneza timu sisi tuna kocha wetu, kocha Shea, anaweza nikamfananisha na mzee Arsene Wenger. Alikuwa pale Arsenal kipindi kile kusajili nadra sana. Anaamini sana kwenye vipaji vya vijana. Alikuwa anaingia academy, anaingia team B, anachukua watoto anawaleta juu, hao ndio baadaye wanakuja kuwa mastaa. Kwa hiyo ndio mifumo ambayo kocha Shea anaifanya. Alhamdulillah tunaona inazaa matunda, watoto wapo wengi, mlikuwa mwajui baadhi ya wachezaji wetu, lakini sasa hivi mnawajua kutokana na kupewa nafasi na kocha Shea. Huyu beki wakati ambaye anacheza sasa hivi Heri, kocha ambaye alipita au hapo nyuma ilikuwa haaminiki kwenye Makumbi City, lakini hii mechi ya tatu anapewa. Tumetoka kufungwa, tumeshinda, tunaongoza sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani mwalimu anajua kuwatumia vijana. Yaani naweza nikamfananisha Ibenge wa Zanzibar ni huyu.
Ibenge wa Zanzibar?
Hataki tena masini, yeye anataka tu vijana, damu mbichi, watoto wadogo, ndo huyu kocha Shea.
Lakini pia katika timu yako hivi sasa rais wa wasemaji, tumeona kuna ups and down ya kikosi. Yaani ya mechi 17 ukiachana na hii ameweza kufanikiwa kushinda mechi 7. Lakini mechi 4 mkiweza kwenda kutoa draw. Lakini sita mkiweza kupotea njia. Hii shida iko sehemu gani labda?
Of course timu yote lazima ifungwe. Hiyo Manchester United tuna furaha sasa hivi baada ya kuja Carrick. Alivyokuwa Amorim ilikuwa inafungwa. Kwa hiyo kufungwa kwa timu ni kawaida. Anafungwa Real Madrid, wanafungwa karibia timu zote duniani zinafungwa. Mimi naamini ili ushinde kwenye football kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo inapotokea mtu anakuokota na kufunga, of course ni football, inaumiza lakini ni football. Tumepoteza michezo sita, ni mingi sana kwa sisi msimu mmoja kupoteza hiyo michezo. Haijawahi kutokea. Huu ni msimu wetu mwingine wa ligi kuu, umekuwa ni miongoni mwa msimu wa kwanza ambao tumepoteza kwa michezo mingi. Kwa hiyo inatumiza, ila acha tuiendelee kuitengeneza timu. Itafika wakati anayekaa Mwembe Makumbi City yoyote anayepewa nafasi ataiona ile thamani ya kuichezea Mwembe Makumbi City. Inawezekana sasa hivi baadhi ya wachezaji pengine hawaijui ile thamani ya Mwembe Makumbi City kama ambavyo sisi tunaijua. Ile kufanya vibaya kwao ni kawaida. Yaani watu wasihuzunike wala wasiumie, ni kawaida hivyo vitu kwenye football ni kawaida timu kufungwa, ni kawaida timu kufanya vibaya, ni kawaida timu kufukuza kocha, ni kawaida mashabiki kuwatukana wachezaji au kumtukana mwalimu au ni kawaida kwenye mpira. Tunaishi viwanjani, tunayaona mengi.
Wewe ukiwa kama rais na rais, yes, ni kinoti hapo kwamba kufungwa ni kawaida.
Sio nikiwa kama ni rais
Kuna wenzenu huko tayari wanashikana mashati,
bana, kuna watu
si kawaida kufungwa.
kuna watu kufungwa kawaida, lakini wao unajua hata mgao tamu Simba Sports Club yani anafungwa, inafika hatua yeye mwenyewe akipata alama moja tu anashangaa nimeipataje alama moja tu.
Akipata
Sasa hivi Simba akipata alama moja mwenyewe anashangaa, haamini kama leo nimepata alama moja, yeye mwenyewe haamini. Simba Chai sasa hivi amepoteza mechi 9 mfululizo, amekuja Simba Chai.
Simba nini? Timu mpya hiyo.
Ipo ligi kuu hapa Zanzibar, ilipoteza mechi 9 mfululizo, ikaja ikashinda juzi. Baada ya kushinda juzi, wenyewe wanakwambia oh, tumeanza upya, wakati zimebaki mechi 13, mechi 12. Na hapo still kuna Mangwena hajacheza nao, kuna timu hajacheza nazo bado ambao wanataka tatu zao pale kuzichukua. Na ule ushindi wa juzi nakupa tu siri, mimi ndo mtu wa mwanzo ambaye nilisema hapa hapa Kishai TV, Simba Chai inadaiwa na mganga, na nilimwambia Jeni, tulifanya na Jeni, nilimwambia anadaiwa na mganga na tukampigia mganga live wakati mahojiano yanaendelea. Mganga akasema ni kweli na wadai Simba Chai hawajanilipa na laana nimewapa hadi wanilipe ndo atashinda.
Hadi
Ilikuwa ni mechi ya 4 hiyo, wakati Simba Chai inashinda zile mechi zake za mwanzo. Baada ya kushinda mechi 4 wakajiona sisi tunaweza kwa nguvu zetu, sio wewe bwana mganga.
Kwani wale
Mganga akamtupia maneno, wakamwambia bana, we huna cha kutufanya chochote, achana na sisi. Mganga akakaa pembeni akamwambia tu hamtopata ushindi hadi murudi kwangu. Akaanza kuchezea hapa, kachezea ya kwanza, sasa tumebahatishwa, kachezea chezea kachezea nyingi hivi ninavyokuambia, juzi juzi juzi, baada ya mechi, kabla ya mechi wamempigia yule mganga. Baada ya kumpigia yule mganga, wakamwambia mganga, njoo uwanjani, pesa yako ipo. Ilikuwa ni 70,000 tu anadaiwa.
Wamekubali yaishe.
Wakampa mganga hapa hapa. Kuna watu walikuja mashuhuda hapa, unamaliza mpira, mchezaji wa Simba Chai anaitwa Shua, mtafute, alienda akamkumbatia. Kuna jamaa fulani hivi alikaa, yule ndo mganga sasa. Alienda akamkumbatia, hawaamini. Walikuja hadi keki walikata hapa Simba Chai, wamekata hadi keki, wanalishana ile kwamba mganga karudi, timu yetu tutaanza kufanya vizuri, washamlipa 70,000. Kwa hiyo unakuta sisi tunaokanja mpira tunajua kinachoendelea, tunajua kila kitu. Simba Chai wameshinda juzi, kwa bahati mbaya tule mganga amesafiri, mechi ijayo hatokuwepo, wanaenda kufungwa tena. Mimi ndo nakwambia,
Na inoti hiyo.
yaani hiyo iweke, mechi ijayo Simba Chai anafungwa tena.
Lakini wale inakuwaje mpaka mtu anakwenda kushikana mashati labda?
Mimi ndo nakwambia hivi tunavyoongea, msemaji wao na afu uje tunaongea watu hawatuamini. Sisi tukiongea ni bana mnaropoka. Mimi ndo nilisema jamani, ile Simba Chai yule CEO mwenye timu amekaa pembeni, ameenda kununua shamba sasa hivi analimisha hapa, wanamtia hasara. Kuna meneja alipeleka wachezaji 7 pale, ameondoka nao hivi, ili dirisha dogo aliondoka nao wachezaji wake, kawatafutia timu waende.
Pale.
Hata mimi nitakuonyesha hapa, kiongozi wa Simba Chai alinitumia mchezaji akanambia, bwana huyu vipi? Nikamwambia sihitaji mimi mchezaji, sihitaji.
Huu unamtaka kweli kabisa.
No, so WhatsApp na WhatsApp mbili. Alinitafuta nikamwambia, bana wewe, mimi sihitaji. Umeona huyu, hii hapa jamani, hii huyu kana bana huyu
Kweli. Unamjua mchezaji kweli bwana.
Nikamwambia vipi, sisi kwetu sasa hivi hatuchukui wachezaji wa majaribio, tushamaliza.
Mwembe Makumbi sasa hivi hataki wachezaji wa majaribio.
Huyu ni mchezaji wa Simba Chai na amecheza ile, unaona nilivyomsave mzee, usitoe sauti.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Nimeona.
Yaani mimi nikisema ni rais namaanisha. Awali nitafuta au viongozi wa Simba Chai wakataka bana mchezaji wao aje kuhudumu kwetu, nikamwambia sisi hatuchukui hata majaribio, sababu wachezaji wa Simba Chai ni watoto wa majaribio, yani hawawezi kukupa chochote. Tuongee tu ukweli, watoto wa Simba Chai hawawezi kukupa chochote. Yaani ni zaidi zaidi tu wanapata labda tunasema match fitness tu, uzoefu na kadhalika, lakini hawezi kukupa chochote. Kwa hiyo nikasema mimi msemaji wao itafika hatua na yeye ataiacha timu.
Msemaji wao?
Msemaji aliyekuwa msemaji wa Simba Chai ndugu yangu na Mala, itafika hatua na yeye ataiacha timu. Watu wakawaniamini wakasema, hawezi kuacha timu, hajaacha timu Ahmed Ally inafungwa Simba inagawa tamu kila siku. Juzi umeona katoa mkeka mwenyewe. Jamani, tushavunja mkataba, tushafikia makubaliano, sio nini nini. Kwa maana yake unakuta sisi naweza nikasema unaona Kamwe anajiita jasusi kwa sababu tayari ameshatengeneza ile ngome, ana ufalme mkubwa. Yaani ukizungumzia Kamwe Tanzania, miongoni mwa waandishi wa habari na maafisa habari bora.
Maafisa
Of course, yani hata Zanzibar ukija Mimi tayari nina ufalme wangu, kwa hiyo najua kila kitu cha timu yoyote, mimi najua.